Karibu Tuzo Online.
Ni kawaida na desturi ya wanasimba, tunapoenda kwenye mashindano ya Champions League tunakuwa na jezi zetu, na jezi hizo ni kwa ajili ya Champions League, ni kwa ajili ya sisi kujionesha kwamba sasa kwenye hatua hii ya wakubwa tunakuwa na jezi za tofauti na zile za kufungwa goli 5. Yaani hizi jezi sio za kufungwa goli 5, hizi jezi ni za kwenda kupambana kufika hatua ya nusu finali. Kwa hiyo uzi nimeona ni mkali, na niwaambie tu wanasimba tuendelee kununua jezi zetu na tuzivae kwa ajili ya kuisupport timu yetu kwenye mashindano haya ya Champions League.
Wajuzi wa mambo kwenye mitandao ya kijamii wameshachora duara. Inaonekana Mo Extra imekuwa kubwa mno mbele pale. Una comment yote?
Niseme tu ukiona Mo Extra amekaa pale, ukiona chochote kimekaa pale, ujue ni mkwanja, ni pesa. Kwa hiyo ukiona mtu anachora, wewe mwambie ni pesa, hiyo ni hela. Hela imeweka, watu wamewekeza, wameweka pesa yao kwa ajili ya Simba. Kwa hiyo yeyote anayechora huyo ni mwingine, lakini sisi ambao tunavaa tunajisikia burudani kabisa.
Jezi ilo trend kwenye nyeupe wanasema ina makorokoro mengi.
Haina shida, ni jezi ya Simba, ni jezi yetu sisi mashabiki tunavaa sisi wenyewe na sisi tumeipenda. Yeye anayesema makorokoro yeye havai, lakini sisi tumeipenda na tutaivaa, na ni jezi yetu ya klabu bingwa. Na kama unavyojua Simba msimu huu imetengeneza jezi mara tatu. Hii ni jezi ya tatu tunaenda kuvaa, na sisi wana Simba wala hatulalamiki na hatusemi jezi na makorokoro. Tena nyeupe watu wengi ndio wameipenda zaidi kuliko jezi zingine zozote. Kwa hiyo sisi tunaona ni jezi nzuri na tunampongeza Sandaland, ametengeneza jezi bora kabisa, na sisi wana Simba tunamwahidi kuvaa kwenda kwenye Champions League, na tunataka jezi hizi tunapozivaa mpya tuende kupata na ushindi mnono kwenye mechi ya Jumamosi. Hicho ndicho ambacho tunakitarajia, lakini wanaosema makorokoro sijui nini, mimi nawaambia sisi ndo tunavaa na sisi tunaburudika na sisi ndo tunazipenda, ndo jezi zetu za Simba Sports Club. Wewe unasema makorokoro hazikuhusu. Yeah.
Hadi tumeona jezi za ligi kuu mmefungwa 5. Tumeona jezi za African Football mmeenda kutoa sare na Al Ahly. Jezi mpya zinaenda kuvaliwa katika mchezo wa kwanza wa makundi Tanzania, Simba dhidi ya ASEC Mimosas Jumamosi. Unadhani wachezaji wanatakiwa kuheshimu jezi hiyo kwa ukubwa gani?
Niseme tu kitu kimoja. Tumetoka kwenye ligi, tulikuwa tunacheza ligi ya NBC. Tumemaliza kwenye ligi. Sasa hivi tuko kwenye mashindano ya Champions League. Ni mashindano ya kikubwa. Huku ndiko ambako Simba inaonekana, ndiko ambako Simba inajulikana, ndiko ambako Simba ameweza kushiriki mashindano ya AFL kupitia klabu bingwa Afrika, kupitia mashindano ya shirikisho, kupitia mashindano yote ya CAF. Manake Simba ameonekana na ubora wake umeonekana. Sasa huku kwenye ubora sio pa kuchezea. Niwaambie tu wachezaji wa Simba na benchi la ufundi kwamba tumetoka kwenye maumivu ya kufungwa kwenye ligi, hatutaki kupata maumivu mengine ya kufungwa kwenye Champions League. Tunataka yale majeraha yetu yote ambayo tuko nayo yatibiwe kuelekea mechi ya Jumamosi. Na naamini wachezaji wa Simba ni wasikivu, na kuelekea mechi ya Jumamosi tutapata ushindi ambao ni ushindi mnono. Na ushindi wa Jumamosi ndio ni zawadi kwa mashabiki wa Simba, kwa sababu ndio wageni rasmi wa mechi. Manake zawadi kwa mashabiki, na tukipata zawadi hiyo hiyo inatibu mioyo ya watu wengi ambayo imevunjika kutokana na matokeo ya nyuma, kuendelea kuisupport timu yao na kuendelea kuipenda timu yao. Kwa hiyo kwenye mashindano ya Champions League, kwenye mashindano ya CAF, kwenye mashindano makubwa, Simba hatuna kumbwela mbwela na wala yani hatuyalazii damu, maanake tunaelewa nini tunaenda kufanya. Kwa hiyo jezi mpya inaenda kuleta ushindi mpya na inaenda kuleta matumaini mapya kwa wanasimba.
Neno lako la mwisho kwa watani nao.
Ndio ujue kwamba Simba ni klabu ambayo inafanya vitu kwa kueleweka. Simba ni klabu ambayo haina longolongo nyingi kwenye mambo yake. Kwa hiyo wao kama wamekula nyoya, waambie haya mambo ya watu wakubwa wao hawajazoea. Miaka 20 na tangu uzaliwa mpaka unakuwa hujai kuona Yanga ikicheza hatua ya makundi klabu bingwa Afrika. Wameingia kwa mara ya kwanza, vitu hivi watavijua wapi? Kwa hiyo bado ni wachanga, bado ni wageni, waendelee kujifunza kupitia Simba. Sisi tunawaambia tunafanya vya kwetu, wao wafanye vya kwao, tunaangalia upande wetu tuweze kufika mbali. Hicho ndicho, hayo ndio tunayotarajia, na kusema kweli bado wana kazi kubwa ya kufanya, hawajafika bado.